Hizi naona leo kweli umejiongeza tena ubunifu wa hali ya juu.
Mgeni wako akaja.
Mgeni wangu, mbona leo siku natarajia mgeni yote?
Akaja kukuletea mzigo wa kwako.
Da, mzigo tena?
Hivi wewe Majanga, tumeanza kuishi na wewe leo?
Hapana, muda mrefu tu sana.
Mbona unanifanyia hivyo? Nakuuliza, mbona unanifanyia hivyo? Msichana uliyempa mimba akaja hapa leo, na kwa taarifa yako, simtaki hapa kwangu, simtaki kabisa. Ujue kwa kumpeleka.
Hivi da, si hizi vitu si za kupanic, za kunielewa, kuelewana. Tuzungumze ili tuziweke kuwa sawa. Tena nakwambia ukweli, huyo huyo naongea kuhusu alikuwa mfanyakazi mwenzangu, nahisi na sikusudia kumpa mimba, nahisi aliniwekea madawa kwenye chai au chakula. Huo ndio ukweli, uongo uzami. Unajua pale kazini wakati mwingine huwa tunakuwa na birthday party za walimu na wafanyakazi. Bahati mbaya ile siku janja nikajipata nimeamka na yeye. Muda sio mrefu akaniambia, Majanga, nina mimba yako. Singekataa, maana sijui kama atakuwa Obama akomboe Marekani, akuje kutawala Marekani, au akuwe waziri wa madini akomboe hii mtaa yetu ya shida na janga la njaa.
Wewe una wazimu nini? Wewe unaongea ni uzima? Nahisi umenielewa. Simtaki. Nimesema simtaki hapa kwangu.
Hiyo huenda kuwa ni bahati mbaya.
Hivi mi si mwanamke?
Hapana, hiyo sio maanake.
Aya, mie si mwanamke?
Aha, sio maanake.
Simtaki.
Da, naomba nikaenda zangu nyumbani nikapumzike.
Umwambie mwanao aje ni mtume mafuta na umpe hela.
Mimi sina hela.
Aya, leo ndachemsha mboga, mtakula bila supu.
Sawa, kwani tumbo lina vioo mama? Eh? Tumbo halina vioo tena. Hata sasa hivi tukipika matembele mbichi, nani atajua? Si tuweke kutunza kama siri yetu mama. Ah, umenipa mzigo. Da.